Majaji pamoja na walimu wa madrasa waliosimamia mashindano mbalimbali ya kuhifadhi Quran wamekutana jijini Dar es Salaam katika mkutano maalum wa kujadili njia mbalimbali za kuboresha mashindano hayo pamoja na changamoto zilizojitokeza katika mashindano yaliyopita ili kuyafanyia maboresho. Tupate taarifa zaidi.
Wakizungumza jijini Dar es Salaam katika mkutano ulioenda sambamba na mjadala wa uboreshaji mashindano hayo, jaji kiongozi wa mashindano hayo Al Asa kutoka taasisi ya kuhifadhi Qurani hapa nchini amesema Tanzania ni miongoni mwa nchi za bara la Afrika ambayo imekuwa ikitoa vijana wengi wenye uwezo wa kuhifadhi Qurani na kushiriki katika mashindano mbalimbali duniani.
Tathmini hii ya mashindano imegawanyika katika vipengele vingi sana, na pointi nyingi zimetolewa na walimu, zikiwemo katika uendeshaji, majaji, namna ya kuboresha, lakini pia upande wa zawadi. Ama mimi binafsi yangu nilikuwa naona ipo haja kweli ya kuweza kujadili na kufanya tathmini ya vitu kama hivi.
Tunafanya mikutano kama ili kuwashauri wadau kuweza kutathmini aina bora ya zawadi. Kwa mfano, zawadi nyingi zinakwenda kwa mwalimu, mwanafunzi. Mwanafunzi anapewa zawadi ya mpaka milioni 20, gari yenye thamani ya milioni 20, lakini mwalimu hapewi hata senti, lakini mwanafunzi ameandaliwa na mwalimu. Kwa hiyo mashindano ya Qur'ani iwe ni sababu ya kumotivate walimu na kumotivate wazazi.
Bi Aisha Sululu kupitia taasisi ya Aisha Sululu Foundation, ambaye pia ni miongoni mwa waratibu wa mashindano ya Qurani nchini, amesema mambo kadhaa yanahitajika kuboreshwa ikiwemo zawadi kwa wanafunzi na walimu, lakini pia kuwajengea uwezo wanafunzi kwa kuwadhamini kwenye masomo yao.
Walimu wengine wanapotaka kufundisha wanafunzi Qur'ani wasifundishwe tu kama ndege kusoma tu, lazima waijue Qur'ani na tafsiri yake, waelewe Qur'ani nini. Wanapoisoma waelewe hapa kunasemwa nini, Mwenyezi Mungu amekataza nini. Walimu wanapofundisha wafundishe Qur'ani na maana tafsiri yake, waelewe wale watoto.
Nimewaita walimu baada ya kufanyika kwa mashindano. Kitu ambacho tunachokusudia kipatikane kutoka kwa walimu kwetu sisi ni tufanye nao tathmini na tuwape wafanye mjadala ambao uliokuwa huru, tuchukue maoni yao kwa yale ambayo yanayotakikana kurekebisha sisi mashindano yetu.
Aziza Bakari, Channel 10.